TSC imetangaza kuzinduliwa kwa mpango mpya wa bima ya afya kwa walimu zaidi ya 400,000 nchini. Mpango huu wa SHA ukitarajiwa kuchukua nafasi ya bima ya sasa inayoendeshwa na kampuni ya Minet kuanzia Desemba mosi. Hata hivyo, hatua hii imepingwa vikali na baadhi ya walimu kutoka Pwani. Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Kuanzia Disemba 1 mwaka wa 2025, walimu wote humu nchini watajiunga rasmi na mpango wa matibabu wa SHA, wakijiunga na watumishi wengine wa umma katika mfuko wa bima ya huduma za umma. Mpango huu mpya unatarajiwa kutoa huduma kamili za afya ikiwemo matibabu ya dharura, huduma maalum za meno na macho, vipimo vya kila mwaka, huduma za ambulensi na hata matibabu nje ya nchi kwenye hospitali za umma na hata za kibinafsi kuanzia hospitali za kiwango cha pili hadi kiwango cha sita.
Much improved from the current offering that Aon Minet has. We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4.
Mkurugenzi mtendaji wa TSC Evelyn Mitei amesema mchakato wa kuhamisha walimu tayari umeanza na walimu watapewa nafasi kutoa maoni kabla ya utekelezaji kamili mwezi ujao.
Working towards a seamless transition of our teachers to the new medical scheme.
Viongozi wa vyama vya walimu KUPPET, KNUT na KUSNET wamekaribisha hatua hiyo, wakisema kuwa mpango huu una manufaa mengi kwa walimu na sasa walimu wote wanahimizwa kuunga mkono mpango huu mpya.
I think it is not a very bad scheme. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. Thank you so much.
Hata hivyo, walimu kutoka Pwani wameibua wasiwasi wakisema mpango wa Minet umekuwa ukiwanufaisha zaidi, na wanasema taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango mpya wa SHA ni chache na hakuna aliyehusisha walimu katika mchakato huo.
Tumeangalia mfumo ambao Minet unatuhudumia sisi kama walimu. Tumewaona kwamba Minet japokuwa hawajakuwa perfect, lakini kulingana na yale mazoea mwalimu wako nayo, tumeona kwamba Minet inatusaidia zaidi.
Been told much about it, and if teachers are complaining about the current system, what will happen to us if SHA takes off?
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.